Wewe jirani yako wa kwanza ni mke wako, jirani yako wa kwanza ni mume wako. Majirani wengine watoto wako ni majirani pia, ambao sasa wanatakiwa wajifunze kutoka kwako. Haleluya! Wanatakiwa kujifunza kutoka kwetu sisi wazazi. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma Mithali 29 anasema akiukataa kuonya na kanisa, ndipo unamwacha huyo mtu, umuite kama mtu mataifa. Mataifa ni mtu asiyeamini, ni mtu asiyependa kusuluhishwa. Mwache hivyo hivyo. Mithali 29 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Jina la Bwana libarikiwe. Unapoonywa mara nyingi alafu umeachwa mataifa, umeachwa, utakapopata shida utashindwa kupata msaada.